Your Excellency the President, hii county ilikuwa imesahaulika, tulikuwa tunahesabiwa kama kaunti zingine na hakuna maendeleo ilikuwa inafika huku. Bishop, wacha leo niongee ukweli. Niseme nilipochaguliwa nilikuwa naanza mazishi ya watu wetu waliuliwa na wakora pahali kunaitwa Wangwashe. Nikitoka huko naingia Survey, nikitoka huko naingia Mukogodo, naingia Segera. Watu wetu walikuwa nauliwa kila siku na majambazi. Leo hii security imerudi katika kaunti yetu ya Laikipia na tunashukuru sana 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 Your Excellency the President. Na mimi niseme ile ukweli nataka kusema. Mara mingi tunaambiwa serikali ya Kenya Kwanza haijafanya kitu. Tafadhali, kama hujatoka kaunti ya Laikipia, leo hii wacha niwaambie serikali ya Kenya Kwanza imefanya kazi muhimu zaidi. Ati hata tukiwa na barabara na watu wetu wakose usalama, hiyo barabara ni ya bure. Leo hii tuko na usalama, watu wetu wanalima, wanapanda, wanapeleka watoto shule. Asante kwa hiyo, Your Excellency. Your Excellency, the second point I want to thank you. Laikipia County ni county ilibarikiwa na kabila zote. My humble prayer to you is usikubali mtu ambaye ataleta ukabila katika hii nchi yetu ya Kenya. Huku Laikipia ukisema Muriega utajibiwa, ukisema Mugeni utajibiwa, ukisema Chamge utajibiwa, ukisema Ejogo utajibiwa, ukisema Setahe utajibiwa. Kabila zote ziko katika kaunti hii, na mimi kama mama kaunti sitakubali ukabila uletwe katika kaunti yetu ya Laikipia. Sisi ni watu wa moja.
Tunakushukuru sana. Tumeona mengi yale umetufanyia, na zaidi sana tunataka kuchukua hii nafasi kukushukuru kwa sababu ya watoto wetu wanne wale Kado na wengine wale umeweza kuwatambua na kuwapatia nafasi. Tuko na mheshimiwa wetu Rebecca, ni waziri wetu kutoka Marumanet, na tunakushukuru. Tuko na PS wetu Patrick Mariru, tunakushukuru na tunaendelea na kukushukuru. Tuko na PS wetu Sylvia Museia, ni mtoto wetu kwanza kutoka hii ward ya Tigithu ward, na tunakushukuru sana. IG hata umeona mahali ametoka, ametoka hapa. Kwa hivyo wakati tunaona kuna security katika Laikipia, ile wakati huu tunajivunia security na amani katika hii county ni kwa sababu kuna viongozi umeweka ndani ya serikali yako, na kwa hivyo ndio mara nyingi hatukusubui kwa sababu tuko na wao. Nataka kukushukuru kwa sababu kuna kilio kimekuweko wakati mwingi. Wakati umekuja unasikia watu wanakuomba either NPR, wengine wanakuambia tunakuomba ya kwamba tuondolee dofu. Lakini kupitia waziri wetu ule umetupatia hapa Rebecca, tuko na PS wetu. Nataka kuhakikishia kwamba ile miradi ya kuzuia dofu inaendelea na inaendelea sawa, na najua hivi karibuni utakuja kufungua. Asanti kwa sababu ya vile Mheshimiwa Kiunjuri ameyasema, kwa sababu ya zile mabarabara yote imeguzwa, na zaidi sana barabara ya kutoka Nanyuki kwenda Dodo kama vile mzee Kaparo amesema. Tunashukuru kwa sababu ya hizo promise ya kwamba Nanyuki Rumuruti kwenda Mutara, hiyo barabara itatengenezwa na hiyo itakuwa the greatest legacy in this county. Tunakushukuru kwa sababu ya hayo. Rais, tunakushukuru kwa sababu sisi kama vile dada yetu ameyasema, this is Laikipia time. Tunakushukuru kwa sababu miaka hiyo ingine yote tumekuwa hapa katika hii county, hatujawahi kupata rais akitutembelea mara nyingi kama vile umetutembelea. Na kwa hivyo tunakushukuru, we don't take it for granted at all. Tunakushukuru sana kwa sababu anytime you come tunapata affordable house. Anytime you come we get other projects. Kwa hivyo tunakushukuru.